Naam, ikiwa ni tarehe 10 za mwezi wa 9 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, baada ya maandamano makali, Olivier Gasita akimbia jijini Uvira. Lubero, ADF yafanya tena mauaji, watu 80 wapoteza maisha eneo la Ntoyo. Masisi, M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wakiona cha moto maeneo ya Mpinga pamoja na Mpeti. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo uko nazo hapo kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakumbana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka hapa hapa jijini Uvira ambako baada ya maandamano makali Olivier Gasita akimbia jijini Uvira. Maandamano yaliyokusanya watu zaidi ya 200,000 jijini Uvira hiyo tarehe 8 za mwezi wa 9 2025, ambako yalikuwa yakishinikiza kuondoka kwa kamanda wa majeshi ya kikosi cha 33 ambaye ni Bwana Olivier Gasita anayeshutumiwa kwa makosa ya ulaji wa rushwa na pia kupanga mipango na adui M23 Red Tabara Twirwaneho kwa lengo la kuweza kuiangusha jiji la Uvira pamoja na maeneo yake yote. Maandamano hayo ambayo kutokana na takwimu zilizotajwa na wazalendo pamoja na madaktari, watu 8 ndio wanasadikika kuwa wamepoteza maisha na wengine wengi zaidi ya 15 kuwa wamebaki na majeraha makali. Alisababisha Olivier Gasita kuweza kutoroka jijini Uvira usiku usiku, huku akikimbizwa na askari wa jeshi la taifa la Burundi. Baada ya hayo yote kuendelea, kiongozi wa kanisa la Katoliki aitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusikiliza kilio cha raia na pia kuwapongeza raia na kuwataka kuendeleza msimamo ni ule ule, huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikituma mawakilishi wake kwa lengo la kuja kutuliza presha kwa raia Uvira, na kinachosubiriwa ni tamko rasmi kwa serikali kwamba hawatomrudisha tena jijini Uvira Bwana Olivier Gasita.
De peine ce qui se passe à Uvira depuis la semaine passée. À la cause de la colère, de la manifestation du peuple de Dieu et d'autres citoyens, toutes religions confondues, toutes tribus confondues, qui se trouvent à Uvira. Et qu'est-ce qui se cache derrière cette nomination si on doit sacrifier toute une population pour ça? À Uvira ce matin, c'est déjà plus de 5 personnes qui sont mortes. Attirées sur les populations qui sont mains vides, sans défense, la résistance. Et que ce qui se passe derrière cette affaire, tout le monde craint la balkanisation. Uvira est devenu aujourd'hui le dernier verrou de ce que nous connaissons dans ces pays. Mes condoléances les plus sincères aux familles éprouvées dans ces violences, ma compassion aux blessés et mon encouragement à toute la population d'Uvira et de ses environs. Nous voulons vivre et nous sommes prêts à nous défendre, mais vite, avec nos prières, avec nos chants, avec nos psaumes. Non, nous ne mourrons pas, nous vivrons. Et Uvira ne tombera pas.
Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini Uvira, moja kwa moja tujielekeze huko jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Lubero ambako magaidi wa ADF yafanya tena mauaji ya watu 80 eneo la Ntoyo. Hali imezorota tena tarafani Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini usiku wa 8 kuamkia 9 Septemba ambako magaidi wa ADF waliweza kushambulia kijiji cha Ntoyo ambacho kilipatikana ndani ya sekta ya Bapere na huku kusababisha mauaji ya raia walikuwa wakijumuika kwenye mkesha wa kawaida. Baada ya kuweza kuingia katika hayo maeneo ikiwa majira ya saa 4 za usiku, raia walikosa maeneo ya kukimbilia na hivyo kusababisha mauaji makali, huku miili 74 ikiokotwa ikiwa imekatwakatwa na mapanga kutokana na mashambulizi yaliyosababishwa na magaidi wa ADF NALU. Magaidi wa ADF NALU sio mara ya kwanza wanaendesha mauaji hayo ndani ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini pamoja na jirani Ituri. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na serikali ya Uganda kupitia operesheni UPDF wameweza kutuma askari wa ziada kwa lengo la kujaribu kutuliza hasira za wananchi na pia kujaribu kuwafuata magaidi wa ADF NALU ambao wametoka maeneo ya msituni. Mpaka sasa miezi miwili, wananchi ambao wanasadikika kuwa wameuliwa na magaidi wa ADF NALU wamefika 150 na hivyo kuweza kuleta maswali mengi kwa wananchi na kuuliza, je, muungano wa UPDF na FARDC unafanya kazi gani huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini na Ituri? Ni bora muungano huo uweze kuisha, maana hakuna wanachofaidika nacho raia wa maeneo hayo. Hii ambako unasikiliza ni Baraka1 TV. Huko unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Sokolo Ayeba. Ukiwa unasikiza Baraka1 TV Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Mende, Done Butoto, na pia unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central pamoja na East Africa na wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini na wale wote ambao wako maeneo ya Europe. Na baada ya matangazo hayo tuingie huko huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Masisi ambako M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wakiona cha moto maeneo ya Mpinga pamoja na Mpeti. Magaidi wa M23 walijaribu kuvamia maeneo ambayo yalikuwa yanadhibitiwa na Wazawaza ikiwa ni Mpinga pamoja na Mpeti, na hivyo kuweza kupata hasara kubwa. Ukiachana na magaidi wa M23 wa kawaida waliotumwa, walikuwa ni vikosi maalum kutoka Rwanda pamoja na Uganda. Magaidi hao walikutanana na vikosi vya Tigre vya FARDC na hivyo kuweza kusababisha wao kupoteza watu wengi sana na silaha nyingi pia zikikamatwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka mikononi mwa magaidi hao wa M23 na pia wanajeshi wanne wa Rwanda wakikamatwa mateka. Tofauti na maeneo ya Mpeti pamoja na Mpinga, eneo zingine ambazo walijaribu kuvamia pia ni pamoja na Msanga, lakini yote hiyo iliweza kuangukia patupu, maana walikumbana na kipigo kitakatifu huko huko maeneo ya Masisi, maeneo ya Shayo, Burura pamoja na Kinyere na kisha pia wazalendo wa CPLS walifanikiwa kuwakunguta magaidi wa M23 na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Masisi.
Mheshimiwa journaliste, bonjour, habari za asubuhi.
Kwetu mu territoire ya Masisi bunakucha bien, sauf imprévu, Mungu anasaidia. Mapambano inatulia kidogo kungambo za Shoa, Burora, kungambo ya Kinyere na Ngesha kwenye makafiri walikuwa wameshambulia watu ya Apeselese wajipenda wakamate zile eneo. Kwa kweli walipima kudhibiti zile eneo kidogo, ila wakapigwa vikali sana, ikafika na mkiango wenyewe walipata esheke, wakaua barahia 17 kungambo za kwenye wanaita ya Kinyere. Kinyere ni muoso Banyungu, bakapiga na mabombe bablese benye bakwako babarahia bako saba. Ile njo situation yenye iko huku mu territoire ya Masisi, ila kwa hii muda ka utulivu kamekuwa, hakuna hali mbaya bado yenye inatokea. Ile njo yenye nilipenda nikuelezee mwa hii asubuhi. Merci.
Tukirudi upande mwingine wa Luhihi jimboni Kivu ya Kusini ambako magaidi wa M23 wamewafukuza wachimbaji madini wa kawaida migodini na hivyo kuwaondoa pia wafanyabiashara wadogo wadogo na kuwalazimisha vijana kuweza kujiunga na majeshi yao ya magaidi wa M23.
Sisi tunapendaka franga maraba, leo franga zinatushinda leo. Carrière yote nabakia Buluma, hamuna hata mutu yoyote wa dawa. Leo wanatupatia journée ya leo tutoke she bote na mchuruzi mwenye haiko mkaaji wa huku atoki, bakaaji bote bote babakie. Sasa shie bamoya hatuyue vya kufanya, tulikiana mizigo tunakia tafutia batoto kwa sai. Sasa mizigo zinaanza rudia tena kubote zirudie Bukavu tena. Sasa tunazifikisha Mashinji kupor, tunakuta tena M23 wanaanza tulipisha tena pale na mbele biingie mubote tena biende tena tulibilipiaka. Sasa wanatufukuza sa manyama, tusha pana magarantia ma $400 hatuzitumikishi, hatufe kyokyote, lakini wanasema tutoke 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 tuende. Gouvernement pasha kutusaidia, kama ni kweli likiaka kutusaidia, ingelipasha kutusaidia batupatie hata 5 jours basi tuangalie gisi ya kufanya. Swate samwa tunaweza kuwa tunamesha punguza bitu, tunapata namna ya gisi na shie tutajisafirisha. Sasa tunafika Bukavu tutafanya nini? Tutakuwa bageni ya nani? Kazi gani tutafanya? Eh? Tutapata hata transport ya kusema tusafirishe vile bitu wala boto wala bato ya kuilipia hakuna. Vraiment gouvernement na shie tusaidie sana. Naambie carrière bakie hivi, bakie hivi hivi buchi wa nyama eh, hata mutusaidie bakubwa.
Luhihi Lomera, watu wanafukuziwa kama vile umbwa mwenyewe aliiba nyama ya mwami.
Nasigela Yanozane nasigokumesa.
Hmm? Eh?
Yanoro nasigokumesa.
Noro.
Nkakabi kumbwe. Olufa babomola bomole milango kone. Lura makabati kona kubasa.
Hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Na mna huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tukutanani majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Usikose kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Chao chao.